Ataweka hapa tu. Inshallah tutakuwa na hivi tende.
Twende.
Oh. Asante sana cameraman. Allahu ahad. Tajiri hawa bwana tena hawa wachimbii visima. Tajiri hawa naona hawachimbii visima, wachimbii visima.
Ah, koya koya.
Koya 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 koya. Hakuna lugha nyingine. Koya.
Koya koya.
Salamu alaikum.
Sani bisani. Njoni njoni.
Chap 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 jamaa tunakwenda.
Chap chap. Simameni basi, simameni, simameni.
Haya, mpige huku huku wewe.
Ah,
Wanawake
sitakuitwa Abu Shuraim.
Wanawake pale.
simameni upande wa huku.
Wanawake simameni huko. Angalieni huko.
Angalieni kule.
Wanaume huko. Angalieni huko, angalieni kamera.
Tusonge kidogo mbele.
Songeni mbele.
Onkorati sio?
Kankareti.
Kankareti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Kwa mara nyingine tena tumefika hapa katika eneo la Tana River na tumefika katika kijiji cha Kankareta. Tumefika hapa kwa minajili ya kuja kufungua mradi wetu wa kisima, na mradi huu utakuwa ni mradi wa 68, na mradi huu umesimamiwa na mama yetu ambaye aliweza ufadhili wake akampatia mtoto wake ambaye ni Farhad Balo. Farhad Balo ni ndugu yake Fakhrain Balo na Halima Balo. Kwa hivyo mama yetu kama huyu ametuma mchango wake huu kwa minajili ya sisi tuje tumchimbie kisima kama hiki ili Mwenyezi Mungu aweze kumlipa thawabu na aweze kumtengenezea mambo yake hapa duniani na kesho akhira. Kwa hivyo na sisi pia tuendelea kumwombea mama yetu huyu kwa kitendo kizuri hiki ambacho ameweza kukitenda. Mwenyezi Mungu ambariki yeye na huyu mtoto wake ambaye aliweza kubeba amana kama hii na akaweza kunifikishia mimi ambaye ni Farhad Balo. Na najua wengi wanauliza, Balo yupi? Balo yule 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 ambaye juzi kwa kituambia mti wa gati ni mti wa Firauni.
Hakika mti wa gati ni mti wa Firauni. Ni
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu kutengenezewa kisima kama hiki. Ilikuwa tuna shida ya maji sana katika area hii ya Konkorati. Kwa hivyo Mungu awajazi kheri na baraka na fanaka. Karibuni tena kwa mara nyingine wageni, asanteni sana.
Na kwa bahati mbaya, ikiwa mfano hiyo baada ya pengine ya mwaka na kwa pengine kutokeza matatizo, basi mkipata matatizo ya maji mfuateni huyu bwana apate kutuambia, sawa. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi. Amin. Sote.
Vani tumeshukuru tumepata maji. Alikuwa hatuna maji hata kutawadhi, tunatafuta, lakini insha Allah Mwenyezi Mungu amewawezesha, ametuwekea hii kisima, tunatawadhi vizuri. Mungu atilie baraka insha Allah, Mwenyezi Mungu atilie baraka.
Amin.
Mungu awapatie baraka.
Sisi afaa tu tutosheke tu na neno lile lile ambalo Mtume alisema ya kwa saqiyul mai afdalu sadaqa saqiyul mai, ubora wa sadaka ni kunywesha maji. Lakini tuelewe kwamba maji haya hawatokunywa tu, bali yatatumia katika matumizi, bali watayatumia katika matumizi mbalimbali, katika kufulia nguo zao, kujitwahirisha, kuoga, mpaka kutawadha na kupikia na si kunywa peke yake. Kwa hivyo ni neema kubwa hii ambayo mandugu zangu watazamaji ambao mnawafanyia watu wa vijiji kama hivi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kheri jamaa.
Kwaherini jamaa. Taonana inshallah. Amin, amin sote. Amin, amin, amin.
Amin.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika ilo yakini, na twafurahika mwetu nyoyoni, mukijumuika wanazuoni, mukijumuika wanazuoni.
Mda umefika na si tayari, na dini kushika tufanye kheri, tunalolitaka kwenu akhiari, acheni kuteta mwatu athiri, acheni kuteta mwatu athiri.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.